Wanakwaya, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana sana. Chukua dakika moja tafakari, sema asante kwa Bwana Yesu kwa kuhifadhi, kupigania, kutetea. Tafakari, tafakari. Tafakari, tafakari. Ni kwa huruma zake tumeona mwisho Jumapili ya mwisho ya mwezi wa tatu. Jumapili ijayo itakuwa mwezi wa nne. Huruma zake Mwenyezi Mungu. Ndio sababu unapumua unaishi. Ndio kwa sababu kuna mambo fulani umeweza kuona ukishinda kwa sababu ya huruma zake Mwenyezi Mungu. Tafakari kuhusu ndoa yako, watu yako, boma lako, mji wako. Ni kwa neema tu Mungu amelinda watoto kwa masomo. Wako day school, wako boarding. Wiki ijayo wanarudi nyumbani, ni kwa neema na rehema. Kwa kazi yako, biashara yako amekulinda. Kuna wengi hata wako na biashara yao, na kazi yako, na watu yao, lakini wewe Mungu amekurehemu kwa huruma zake. Inua moyo wako, moyo wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Fariji moyo
Kila mishale ilikuwa ya maneno ambayo ilikuwa ya mwezi wa tatu, ongea juu ya maneno, wakaongea juu yao, wakaongea juu ya biashara, wakaongea juu ya kazi, wakaongea juu ya watoto, wakajenga elimu, wakatenda matambiko, wakafanya makafara.
kwa jina la Yesu. Inakamatwa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Eh, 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 eh.
Hiyo maneno yote wanatumia picha, wakatumia kuona nywele, wakatumia njia za uchawi.
Kwa jina la Yesu, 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 jina la Yesu, jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Tunaikataa asubuhi ya leo, tunaikataa asubuhi ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yote mabaya ya mwezi, ilikuwa ni magonjwa, ilikuwa ni ajali, ilikuwa ni vita, ilikuwa ni mikosi, ilikuwa ni visirani, ndoto mbaya ya makaburi, ya nyama, ya ajali, ya visirani, ya talaka, ya laana, ya kasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, aina yote ya mikosi, ya visirani, ya matambiko, ya kafara, ya talaka, ya stagnation, kemea, kemea hiyo maroho, hiyo maroho, hiyo maroho ilikuwa za wanyama, ilikuwa za ndege, ilikuwa za ndege, kwa nyumba yako, kwa watoto yako, kwenye biashara, kwenye mwezi wa tatu, kemea hizo maroho, kemea hizo maroho, kemea hizo maroho, kemea hizo madhabahu, kemea hiyo giza, kemea hizo masauti, hiyo masauti, hiyo masauti za manyoka, za wanyama, za ndege, zinakuja kwa nyumba yako usiku wa manane, ikiwa ni mchana, ikiwa ni asubuhi, ikiwa ni jioni, kemea mishale, kemea mishale ya mwezi wa tatu, ya mwezi wa tatu, ya mafunga, mwezi wa pili ya mwisho ya mwezi wa tatu, kemea, kemea, kemea.
kwa jina la Yesu, kwa jina, kwa jina, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina, eh, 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 jina, yes, yes, eh, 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 eh,
Mengine magonjwa ya presha, ya kansa, ya kupasuliwa, ya upinzani, ya giza, kemea, kemea, kemea. Taja watu yako, taja ndoa yako, taja biashara yako, taja kazi yako, taja maisha yako, taja maono yako, taja sauti yako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maroho yote ya ajali
Jina la Yesu,
ile ilikuwa ya mwezi wa tatu, maroho yote ya mauti, maroho.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Kwa jina la Yesu.
Roho za gereza, maroho za visirani, maroho za balaa za mwezi wa tatu, za mwezi wa tatu, za mwezi wa tatu, kama ni sauti ya ganga, kama ni maneno ya waganga, kama ni maagano, kama ni matambiko, ibaya makafara, damu ya kuku, damu ya nyama, damu ya nyama, damu ya nyama iliyochinjwa, wakanena kwenye nguo, kwenye picha, kwenye udongo, kwa akili yao, kwa masomo yao, kwa ndoa yao, kemea, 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 kanusha, kanusha kila ndimi kwa watoto, kwa masomo, kwa ndoa, kwa kazi, kwa viungo vyako, kwa mwili yako, wengine uso yao, akili yao, mikono yao, uzao yao ikamatwa kubaya, kubaya, kemea hiyo maroho, hiyo madhabahu, hiyo laana, hiyo giza.
Kwa jina la Yesu. Jere, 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 jere.
Oh, wewe, inachomeka, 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 choma, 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 hiyo vizuizi ya barabara, hiyo vizuizi ya kiti, ya nyumba yako, ya biashara yako, ya ile ofisi, ile kampuni, ile eneo, ile mazingira, kemea, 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 kemea vizuizi ya mwezi wa tatu tunapofunga wiki ya pili ya mwisho ya mwezi wa tatu, washa washa moto, washa moto. Waisraeli waliimba, waliomba, waliomba, Mungu akwambia usiku wa manane waombe, usiku wa manane walie, usiku wa manane wafunge. Walipofunga, waliofunga walitumiwa Mtakatifu, wakatumiwa malaika wa vita, wa vita. Leo, kwa leo, malaika wa vita atembee, tembea, malaika wa baraka wa vita, tembea kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwa wale watoto, kwenye maisha, tembea, tembea, ndio hiyo, malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa vita, natembea boma yako, kazi yako, biashara yako, omba, omba watoto, masomo yao, ndoa yako, bwana yako, mke yako, promotion, visa, passport, katika ofisi, ile eneo ya kazi, ya biashara, ile salon, ile hoteli, ile duka, kibanda, ile nyumba, ile duka. Ah, ba.
Kila roho ishikwe.
Kemea, kemea! Maroho za manyoka, maroho za manyoka, maroho za wanyama, maroho za mandege.
Kila roho, kila roho, kila roho ya wachawi, ya mwezi huu, wanafanya kataa hizo maroho, zoro hizo maroho za giza, za mauti, kila uchawi, kila madhabahu ya kuzimu, kila roho inashikwa, kila roho ya waganga nakataa, nakataa, malaika wa vita, anza kusearch kila roho ya uganga, ya uchawi, roho ya nyoka, ya tumbo, ya kifua, kila maagano ya madhabahu.
Katika Kutoka 20. Fungua moyo wako, tunafunga mwezi wa tatu, Jumapili ya mwisho ya mwezi wa tatu, tunaingia wiki ijayo mwezi wa nne. Visirani yote, mikosi yote, bala yote, laana yote, midomo mbaya, mikosi mbaya, maroho za ajali ya gereza za mauti lazima zishindwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Soma Kutoka 8:20. Fungua moyo wako leo unapovunja madhabahu yote mabaya Ambayo ilikuwa mwezi wa tatu, mwezi wa pili, ambayo ya mwisho ya mwezi wa tatu, unaingia ile wiki ijayo ambayo itakuwa mwezi wa nne, ikuwe ni wiki ya baraka, wiki ya kibali, wiki ya neema, wiki ya promotion, wiki ya kuinuliwa, wiki ya kutakasika, wiki ya upako, wiki ya kibali na wiki ya neema katika
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
soma.
Kutoka 8:20. Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema.
Hey. Inuka asubuhi mapema kwa hiyo mwezi wa nne. Anza kuiombea leo, anza kuiombea leo, Jumapili ya leo ya mwisho mwezi wa tatu, ombea hiyo Ijumaa asubuhi, asubuhi ya wiki ijayo, asubuhi ya mwezi wa nne, asubuhi ya wiki ijayo, mwezi wa nne, iombe mapema, iombe mapema. Ni biashara yako, ni kazi yako, una safari, una kuwatenda, una kwenda ofisi, una kwenda nyumba, watu warudi shuleni, warudi nyumbani, omba, omba.
Amen. Yes.
Musa anaposhua usiku wa manane, ombe siku njema, ombe wiki, ombe mwezi, hata wewe, hata wewe, hata wewe.
Bwana Yesu.
Jumapili ya leo, Jumapili ya leo, Jumapili ya leo, Jumapili ya leo, ombe wiki, ni mwezi wa nne, watu wanarudi nyumbani, kwa na jamii, kwa na wazazi.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Bwana Yesu.
Ombe biashara yako, kazi yako, hiyo mwezi wa nne, hiyo mwezi wa nne, upako malaika vita, malaika baraka, atembee yako, akutakase, akubariki.
Bwana Yesu. Baba, Baba, Ndiyo. Yesu. Ndiyo.
Musa aliomba, alitile neno, alitile neno, akaamka asubuhi, akaenda akaomba kabla Farao ajaenda mtoni.
Ndiyo. Amen.
Soma.
Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao.
Hey. Hey.
Angalia, atoka aende majini.
Hey.
Kamwambie Bwana asema hivi,
Hey.
wape watu wangu ruhusa waende zao.
Wape watu wangu ruhusa waende zao, waende kwa mwezi wa nne, waende kwa mwezi wa nne, waende kwa mwezi wa nne. Baba, katika jina la Yesu, kila wachawi na waganga, ilikuwa familia, ilikuwa ya ukoo,
Bwana Yesu. Ndiyo.
Kila maroho
ya maadui waliochukua nywele, wakachukua picha, wakachukua nguo, wakachukua udongo, wakaenda kwa waganga, wakamwaga damu, wakamwaga damu.
jina la Yesu. Kataa, haribu, vunja, kataa, haribu.
Leo, leo, huyo Farao, huyo mchawi, huyo mganga, huyo adui, adui wa nyoka, adui wa nyoka, adui ya matambiko, adui ya makafara, kataa, kemea, kemea kwa kazi, kwa biashara, kwa elimu, kwa masomo, maroho, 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 madhabahu, kwa visirani, kwa mikosi, kwa giza, ndio hiyo, ndio hiyo, kwa nyumba yako wameweka ilizi kwa nyumba yako, wachukua picha, ukachukua nywele, ukachukua nguo, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya bwana, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya ID, kwa ajili ya passport, kwa ajili ya CV, ukamatwa, uchukuliwa, uchukuliwa, lakini leo usiku wa manane, usiku wa manane, Musa anaambiwa enda mapema, enda mapema leo, Jumapili ya mwisho ya mwezi wa nne, tunaomba mapema, mwezi wa nne, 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 mwezi wa nne.
Haya, kamata hiyo, kamata, kamata, kamata.
Baba tembea, tembea Baba, kila vizuizi, ni miteso, laana, mikosi, visirani ya mwezi wa nne, ya mwezi wa nne, kwenye ofisi, kwenye kazi, ondoa, ondoa, ondoa vizuizi, kwenye miteso, ondoa, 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 ondoa kila vizuizi kwa kazi, kwa biashara, za ajali, ajali ya gari, ajali ya basi, ajali ya pikipiki, ajali ya vita, ajali ya maneno, kemea ajali, ajali, mauti, gereza, vifo, vifo vya barabara, vifo vya barabara, vifo vya magonjwa, vifo vya kansa, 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 kemea mwezi wa nne, mwezi wa nne, omba mapema, watoto wanarudi nyumbani, ombe safari ya barabara, shuleni wanapokuta, ombe ndio hiyo maroho ya ajali ya barabara, maroho ya ajali ya barabara, kemea hiyo maroho, hiyo maroho, hiyo madhabahu, hiyo mailizi, hiyo nesi, ndio hiyo.
Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto.
Katika tukae. Haleluya. Musa akaamka akajua kwamba Farao anatumia uchawi wa nyoka ya baharini, uchawi wa nyoka wa mtoni. Tunapofunga hii mwezi wa tatu Jumapili ya mwisho, ombea mapema, wiki mpya, siku mpya, mwezi mpya, mwezi wa nne, iombea mapema.
Yes. Amen.
Ukienda kwenye ofisi, ukienda kwenye leo, ukienda kwenye mazingira, kwenye biashara, watoto, ombe masomo yao, warudi kwa likizo, warudi nyumbani, ombe.
Bwana Yesu. Baba. Mfalme. Baba. Yes.
Musa anaambiwa omba. Watu wote lazima uombe. Lazima uombe ndoa yako, lazima uombe kazi yako, lazima uombe biashara yako, uombe mipango yako, uombe maono yako, visa yako, passport, CV.
Ndio Baba. Bwana Yesu. Baba. Ndio. Bwana Yesu. Ndio. Ndio. Bwana Yesu.
Omba, omba, omba. Ni kujenga omba, ni kununua shamba omba mapema. Usiongoje siku unanunua shamba unaenda kuomba, unaweza kuweza kuishi pale. Usiongoje siku unaenda kwa interview unaenda kuomba. Omba mapema ndio ukienda ukifika siku ukiomba, Mungu ashatakasa njia mapema. Ni safari ya kazi, safari ya biashara, ni safari ya ndoa, safari ya promotion, safari ya visa, safari ya graduation, safari ya mtoto kwenda shuleni. Muombe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hesabu 14 mstari 18.
Tasoma kitabu cha Hesabu 14 kuanzia mstari wa 18. Bwana ni mpole wa hasira, ni mwingi wa rehema.
Hey! Yaani pole hasira, hata umefanya makosa na dhambi, atakusamehe ukinyenyekea.
Amen.
Ukitii Mungu ukinyenyekea, yeye ni mpole wa hasira, yeye ni wingi wa rehema, anapenda watu yako, anapenda mama yako, anapenda biashara yako, anapenda kazi yako.
Bwana Yesu.
Ni wewe lazima ujitoe kumtukuza yeye, pia kutendee mema.
Amen.
Ukiwa na roho ngumu, ukiwa na kiburi, wewe na maana kwako, hakuja ya kuomba, ileta shida kwa maisha yako, ileta shida kwa kazi yako na biashara yako.
Bwana Yesu.
Kila waze Mungu ndio ushindi wa Mungu utakushukia, atakupigania kwa vita vyote viko mbele yako.
Amen. Amen.
Soma.
Bwana ni mpole wa hasira, Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa,
Hey. Hey. Ndio hiyo. Endelea.
naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote.
Hey. Hey. Unapomrudia atakusamehe hata ulifanya makosa gani, alikana namna gani, ni wazazi wetu, ni jamii yetu, ni ukoo wetu, ni baba yako, ni mama yako, ni wewe mwenyewe, atakusamehe.
Amen.
Kikataa maovu ya ukoo yako, ya familia yako, ya wazazi wako, yako mwenyewe, itakuandama.
Yes. Kabisa.
Ninapokuandama inakuzuia kufika kwa ile nchi, inakuzuia kwa ile passport, inakuzuia kwa ile kazi, inakuzuia kwa ile biashara. Haleluya!
Amen.
Wakati Israeli walifunguliwa namna hiyo, wakaanza kwenda kufika jangwani, walisahau, wakaanza kulalamika. Maroho ambayo inafunga watu sana siku hizi ni maroho ya kulalamika. Kila kitu kidogo ni kulalamika tu. Ukiona bwanake ni kulalamika tu, watoto wanalalamika. Hata mimi kwa kanisa, kuja kanisa hapa, akiona jambo tu kwa kwaya ama hapo kwa madhabahu ama kulalamika tu. Hao ile mzigo kwa ndani yake inatakana
Amen.
kulalamika nifanya wengine wa kuona Kanaani. Roho ya kulalamika, acha nikwambie, inavunja hata biashara, inavunja, inakuletea madeni, inavunja hata ndoa, inavunja hata kazi, inavunja hata pale ungefikia utafika. Wakasahau Misri kwa vita vikali, vita vya tasa, vita vya umaskini, vita vya tabu, vita kutokuwa na watoto, kutokuwa na ndoa, kutokuwa na kazi. Wamesahau kufika jangwani, wakaanza kulalamika, walalamika, walalamika, walalamika. Na wamesahau hawajafika Kanaani, wako safarini. Hujafika Disemba, kuna baraka ya mwezi wa 4, ya 5, ya 6. Ng'ang'ana. Hii maombi naomba hapa ni maombi inahusu wewe na familia yako na watu yako, si ni kweli? Kuna vizuizi kwa watu yako, kuna vizuizi kwa miko wako, kwa ndoa yako, ambapo Mungu enda kanisani ombe mtoto. Sengine nyota yake ya akili imechukuliwa, nyota yake ya ndoa imechukuliwa, nyota ya promotion imechukuliwa, nyota yake kwenye ofisi. Kuna watu wanampiga vita, yeye anaonekana anakuwa manager, atakuwa director, akiwa anampiga vita, wanataka kumwangusha ama kumuua. Wewe ukikuja hapo unalalamika tu. Kwa nyumba ni kulalamika, kwa biashara ni kulalamika. Haina haja kulalamika, unalalamika tu. Haleluya.
Amen.
Ayubu alipoona hiyo jambo kwa watu wake hapo wamekuwa kubwa sasa. Wamemaliza shule, wako sehemu mbalimbali, ni wengine ndoa, wengine biashara, wengine kazi. Kila wakati alikwenda kwa kanisani alikuwa anaombea watu yake. Ajui nini inatendeka huko akiwa kubwa. Ajui ndoa zao vile ziko, biashara zao vile ziko. Alikuwa anaombea, alikuwa anajua kuna mambo anatenda, anaweza kumletea ndoa ikachafuka, akalalamikia watu wake. Instead ya kulalamika, alipiga magoti. Instead ya kumalikia ndoa yako, piga magoti uombe, nini nafanya hiyo kazi ya biashara, hiyo ndoa, mtu anakuwa mna hiyo. Omba na Mungu atakujibu na Mungu atakutendea. Kulalamika inafunga uchumi, inafunga mambo mingi ambayo ungepata. Amen.
Amen.
Soma.
Bwana ni mpole wa hasira, ni mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao.
Hey. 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 Anamaanisha ile laana ilikuwa baba yako, ilikuwa baba yako, ilikuwa anayeondoa isikufuate. Akaondoa laana ya Israeli. Akaondoa, akabariki watu wao. Amen.
Amen.
Bariki watu yao. Konga ile babu yao alifanya nini? Wengine babu yao alifanya mazuri, wengine alifanya mabaya, lakini akafanya nini? Walipomrudia aliwabadilisha ile laana, akaweka baraka. Turudi baadaye, rudi mstari wa 7, 14:7.
Wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu.
Hey. Hey. Joshua na Kalebu ameenda kwa nchi ile Mungu aliahidi, aliahidi wewe kazi, aliahidi biashara, aliahidi ndoa, aliahidi watoto, aliahidi promotion, aliahidi visa, aliahidi wewe utakuwa na nyumba, utajenga, utakuwa na boma. Na ukilalamika, hata hiyo shamba utajenga. Amen.
Amen.
Joshua na Kalebu anaambia ile Bwana amenena ile nchi ni yetu, ingawa iko watu, kila mali ya kazi, kila mali ya biashara, kila mali unaenda iko watu huko, si hata kuna watu. Amen.
Amen.
Hata shamba unataka iko mtu anaishi hapo, lakini Mungu akikupa uwezo utanunua shamba, itakuwa yako,
Hapo. Amen.
utaishi hapo.
Amen.
Alikuwa na mbele nchi ina asali, ina maziwa, lakini kuna watu wanaishi hawa watu walimfanya nini? Aliwachukia akawakataa. Sasa alikuwa anataka Israeli hao wanayemtii wakamata. Amen. Wakamata ile promotion, wakamata ile kazi, wakamata ile ndoa, wakamata ile biashara, alikuwa anatakia mema, wakamata ile tenda. Amen.
Amen.
Tusipoomba zitaenda kwa wale, wewe utapata, kwa sababu wewe kila kitu kinalalamika kwa asubuhi mpaka jioni. Mwingine lalamika yake inachukua mwezi mmoja. Umefunga kazi ya watu yako, kazi ya bwana yako, Kazi ya mke wangu. Salimia mwenzako, wewe pole lalamikako. Unaona nakusalimia vibaya kwa sababu anajua nalalamikako. Unaona hii mambo ya kulalamika vile wanasalimiana hapo, angalia. Angalia sura yao vizuri. Vile wanasalimiana. Mwingine akilalamika akishinda kuongea, ako tu unafikiri analia kumbe analalamika. Inafunga uchumi ya kazi yako. Inafunga. Hata kuona mwanamke anapenda kulalamika siku mapema, ameamka asubuhi analalamika na bwana yake, hiyo kazi si hakuna. Sawa. Wacha aende, atagombana na wakubwa na wafanyikazi, hata atapata ajali huko, hata sio kama alikuwa anapata lipwa pesa atalipwa, narudi
Bure.
Na ukipata si hata kuna wapo hapo. Ona bibi anaenda kwa biashara, yeye ametafuta kazi imekataa, bibi anafanya kazi. Sasa alalamika tu kwa hiyo bibi tu. Na bibi anang'ang'ana huko. Sasa ile kazi inaharibika, sasa hii kazi yako unafanya nini? Yeye wala kushukuru wewe Mungu amemkalisha mwezi akae atapata kazi au bibi yake pale kazi endelee, yeye kulalamika tu. Kulalamika tu. Kulalamika tu. Utapata nini? Ambia mwenzako utapata nini? Hata akikataa kuongea mwambie utapata nini? Wacha nikujibu, soma.
Ikiwa Bwana anatufurahia atuingize katika nchi hii.
Hiyo ikiwa Bwana tufurahia tu kule nyumba, kule boma, kule biashara, kule kazi, kule ofisi, na iwe hivyo. Anafurahia kwa sababu wanamtii, wanamfuata, lakini wakilalamika watafika. Sasa Caleb na Joshua walijaribu kuambia watu, Bwana ametupa na nchi, ile promotion, ile kazi, ile biashara, ile ndoa, ile kujenga ametupa. Ametupa watoto, ametupa elimu, ametupa akili ya kufanya jambo fulani kwa maisha yetu. Kwa sababu gani? Joshua na Caleb walikuwa wanalia, wakiambia, walikuwa wanalalamika, wamesahau yale Mungu aliwatoa Misri, wamesahau Mungu aliangamiza Farao na Misri wote, majeshi yake yote. Wamesahau ile maji walikuwa wanapata pale jangwani, Mungu alikuwa anawapa maji. Walikuwa wanatoa wapi? Sio Mungu alikuwa anatoa maji, chakula.
Amen.
Wamesahau sasa, fika wakati na kufikia tu baraka yao ya mwezi wa 4, wameanza kulalamika.
Kulalamika.
Hata vile wengine hapo kanisani ukiwaambia tu tufanye kitu fulani, kulalamika tu. Toa 200, 400, 300, kulalamika tu. Kitambo toa ameanza kuongea. Mimi nikisema kwa madhabahu nikiongea, siongei kwa sababu ya neema ya mtu iko nje. Naongea kwa neema ya upako Mwenyezi Mungu ikubariki. Sio na tii ndio unabarikiwa hapo. Sio unakataa, maisha ni yako. Si ni kweli? Amen.
Amen.
Sasa walikuwa wanalalamika, wenyewe ndio walikuwa wanajifunga. Haya, wewe unalalamika mgeni alitoa na hata hakuenda lakini alitoa.
Alitoa.
Na wewe unalalamika hata kutoa chochote. Tena utoaji. Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kulalamika kwa biashara, kwa kazi, nini? Iombee tu utashinda. Kirudi nyumbani jioni, labda ulipita kama malalamiko mengi mchana, rudi nyumbani jioni, ambia Mungu nisamee, nilalamika hii na hii nisamee. Naomba asubuhi yangu ibarikiwe hiyo kesho. Na Mungu atakuacha, atajua unajua unaelewa Mungu akulalamika, na vile umetubu yeye Mungu ya rehema atakusamee na atabariki asubuhi yako, wiki yako, mwezi yako. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma.
Ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi hii.
Hey. Na kama kufurahi
Hawezi kuingiza.
nini kwa nafanya Bwana furahia wa jamaa? Soma.
Atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimuasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi ile, maana wao ni chakula kwetu.
Anaambia msiogope wale na msimuasi Bwana.
Bwana.
Wale ni chakula. Manake hata wakuona uchawi gani utashinda. Amen. Na msiogope. Nyinyi tiini neno la Mwenyezi Mungu na tusonge mbele. Vunja madhabahu yote ya mwezi wa nne mabaya. Na tushukuru Mungu kwa mwezi wa hii wa tatu. Mwezi wa nne tutakase siku yetu, wiki yetu na mwezi wa nne. Na Mungu anatuma malaika wake wa vita, malaika wa baraka, malaika wa rehema, malaika wa neema, anatembea. Kwa hiyo mwezi wa nne kwa sababu ya watu yako, kwa sababu ya maisha yako, kwa sababu ya boma lako na ndoa yako.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Soma.
Lakini msimuasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi. Kwa hivyo
Uvuli ilikuwa ndani ya uchawi, ilikuwa ndani yao baba. Uchawi. Giza ilikuwa ndani, ameondoa. Neema inatawala.
tawala.
Si Mungu akutawale hii mwezi wa nne. Hiyo neema na kibali na upako hii ya hii Jumapili ya leo ikubariki kwa mwezi wa nne yote.
Amen.
Uvuli ilikuwa kwa barabara, kwa kazi, kwa watoto yako, kwa elimu yako, kwa njia yako, kwa mipango yako.
Kwa jina toke jina
Hiyo kivuli kama ni ya visirani, kama ni ya mauti, kama ni ya gereza, kama ni ya kansa, kama ni ya magonjwa, itoke katika jina la Yesu.
ikamate jina kwa jina
Kila kivuli waliokuwekea
katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kwa sababu ya picha yako, nywele yako, nguo yako, udongo yako, wako kivuli ya mauti ya mwezi wa nne, kivuli ya ajali ya mwezi wa nne, visirani vya ajali ya mwezi wa nne,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kamata mapema, kamata mapema.
mikosi ya ajali ya mwezi wa nne, laana ya mwezi wa nne, matambiko ya mwezi wa nne, kafara ya mwezi wa nne, visirani ya mwezi wa nne, umaskini ya mwezi wa nne, magonjwa ya mwezi wa nne, katika jina la Yesu, nakata uvuli, uvuli ya mauti, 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 uvuli ya mauti.
Jina Jina la Yesu.
Anaambia wanaenda huko, pate maziwa, pate asali, lakini lazima uvuli utolewe. Mungu ikabidi Mungu awatolee ndio afi. Na ndio sisi tunaona hii mwezi inakuja hii, tumeanza leo. Amka tena usiku, ombea wiki mpya, siku mpya na mwezi mpya.
Amen.
Nasikia karanga wewe umbaki usiku utaamka leo. Mwezi huu ndio inakuja. Nataka wewe ombe mapema. Sasa karanga. Nakwambia wachawi na waganga na madui ni watu wabaya. Sasa hiyo wameanza kujiandaa kwa mwezi wa nne. Wewe unalala tu, unangorota tu. Mungu anaamsha Musa. Anaamsha Esther ambaye alikuwa malkia. Anaangalia nyumba ya Yesu watu nane. Anachagua mtoto mdogo Daudi. Furaha ya Mungu ilikuwa kwa Daudi. Furaha ya Mungu ilikuwa kwa Esther. Na ndio mimi naomba mwezi hii kifunga hii mwezi wa tatu, Jumapili ya mwisho hii, tukiingia wiki ijayo na mwezi wa nne, furaha ya Mungu itembee na wewe. Ndio uone furaha kwa kazi yako, uone furaha kwa watoto yako, uone kwa biashara yako, uone furaha kwa mwili wako, uone furaha kwa mipango yako na maono yako katika
Amen. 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 Jina la Yesu.
soma.
Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe.
Haya. Wanaambia mazuri au swali la miko napiga hao
Mawe.
Walifika.
Hapana.
Walifika.
Wanaambia vile Mungu anaenda kuwapigania huko, kwenda kupokea mwezi wa nne, kupokea baraka, lakini roho yao tu ni ya vita, kulalamika, kuongea matope. Hata akitoka kwa mlango hapa nje hapa ameanza kuongea matope.
Matope.
Na uzuri mvua ilinyesha usiku. Kuna vitu vingine wadada zangu, ndugu yenu, chungeni sana. Amen. Ukija kanisani jua unakuja kwa sababu gani? Ili kwa ni watu wamekaa. Wote wanaona Kanaani. Na Joshua watu wawili tu, Joshua peke yake na Caleb wanaambia huko kuna majitu, kuna watu ambao, lakini Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu ana uwezo, ana mamlaka. Yeye anaenda kuwapiga wote na tena hiyo giza iko huko, anaenda kutoa yote, hiyo tunaenda kumiliki pale. Tunaenda kupata pale. Na ndio baraka ya mwezi wa nne. Tunaenda kumiliki kila mambo iko mwezi wa nne, tunaenda kumiliki. Toa maroho ingine kulalamika, vikwazo, sijui nini, toa roho yako.
Amen.
Itakufungia uchumi bure.
Amen.
Itakufungia njia yako ya mwezi wa nne.
Yes.
Amen.
Amen.
Wakasi piga mawe. Collins, uko hapo? Uko hapo Collins? Soma.
Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe.
Hey!
Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya Israeli wote.
Hey!
Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini?
Hey! Haya. Kulalamika. Wamesahau yaliyokuwa Misri, wamesahau yaliyokuwa kwa barabara, wamesahau ya Shamu, wamesahau ya jangwa. Wanaona Kanaani na wajui hii nguvu Mungu aliwatendea huko itafanyika pia Kanaani.
Amen.
Ile nguvu Mungu alikutendea kuanzia Januari mpaka mwezi wa tatu, kuna nguvu mpya mwezi wa nne.
Amen.
Kuna baraka mpya mwezi wa hii, kuna ushindi mpya mwezi wa hii, kuna uzima na uhai mwezi wa hii.
Wanne. Wanne. Wanne.
Shika neno la Mwenyezi Mungu.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Sefania 14:3. Sefania 3:17. Kitu mimi najenga wewe, tunafunga sasa hivi mwezi wa tatu, Jumapili ya mwisho ndio hii, tunaingia ile mwezi. Anza kuombea mipango yako, maono yako ya mwezi wa nne, wiki ijayo, mwezi ujayo. Amen.
Amen.
Na yote ilikuwa mwezi hii, ilikuwa ni visirani, malalamiko, vikwazo, mambo mabaya yakemee yaende. Na Mungu ni wa rehema, akusamee na kuongoze kwa mwezi wa nne, uone taa yako, uone nyota yako iking'aa. Na ndio Joshua na Caleb alikuwa anajaribu kuambia watu, na ndio leo mimi najaribu kuambia kuna mambo yanakuja huko mbele, naye wachawi na waganga wameweka vizuizi yao huko mbele, na tumepewa uwezo ya kushinda.
Mbele. Amen.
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 Kristo aliye ndani yetu ni mkuu kuliko wao.
Amen.
Atembee usiku, azunguke nyumba yako, aende pale kwa biashara, aende pale kwa vituko vyake, aliye ndani yetu ni fire.
Amen.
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 Soma.
Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa.
Ndio hiyo. Yuko ndani yako. Yuko ndani yako.
Amen.
Yuko ndani yako.
Amen.
Yesu Kristo shujaa aliye ndani yako, ambaye yeye ndiye atakuokoa. Yeye anakufungua, yeye anakubariki, anabariki ile mtoto, anabariki ile ndoa, anabariki ile biashara, anabariki ile kazi. Amen. Yeye ndio shujaa. Na mimi naomba wewe Bwana ambaye ni shujaa, mwezi wa nne kuanzia juma kesho, maombi ya leo ibariki wewe kuanzia kesho, siku ya kuingia hiyo ya kesho, mwezi wa nne, wiki hiyo, wiki ya nne, Mungu akubariki.
Amen.
Yeye ndio shujaa maisha yako.
Amen.
Hakuna mwingine.
Amen.
Kimwamini, walisema itawezekana, lakini kwa Mungu inawezekana.
Amen.
Walisema utakuwa na boma, utakuwa na boma lako.
Amen.
Walisema mtu atasoma, atasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Alisema atapata promotion, hata apate visa, utapata katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Wewe amini tu, aliye shujaa ndani yako ni Yesu Kristo. Aliye shujaa ndani yako atakomboa ile boma, ile ndoa, ile ofisi, ile eneo, ile mazingira. Amen. Tusimame worship. Fungua moyo wako, ombea watu yako, ombea kazi na ombea wiki ijayo. Wiki ijayo, siku ya kesho, mwezi wa kesho. Nataja watu wako wote kwa wiki ijayo ambayo ni mwezi wa kesho, ambayo ni siku ya kesho. Taja majina yao kadri wanasoma, kwa ndoa zao, kwa biashara yao, kwa kazi zao. Taja bwana yako, mke wako, mtaje, mtaje. Biblia inasema kwamba Mungu ni wa rehema, na kwa rehema zake anatuhifadhi, anatujenga, anatutakasa. Ni shamba yako, ni boma yako, iombee.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama Yesu.
Ombea ndoa yako, usilalamike ndoa yako, watu yako. Kama ni biashara, kama ni kazi, kama ni elimu, kama ni boma.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Kesho yako, kesho yote ni ya mwezi wa 4, April, April.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Haleluya, Baba, Bwana Yesu. Baba, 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 Baba. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Amen, amen.
Kwa biashara, kwa ndoa, kwa tenda, kwa ofisi, kwa barabara, kataa, kataa, moto yako, hiyo maroho ya kulalamika, ya kulalamika, ya kulalamika, ya kulalamika, ya kulalamika. Kemea, kemea, hiyo maroho imewekwa kwa bwana yako, imewekwa kwa mke yako, imewekwa kwa watoto, imewekwa kwa kazi, kwa biashara. Kemea, maroho, kulalamika, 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 hiyo maroho kwa kazi yako, kulalamika, kwenye biashara, kwenye pesa, umeongea, kulalamika, kwa bwana yako, kwa mke yako, kulalamika, kwa watoto, kulalamika, kwenye ofisi, kulalamika, kuta, kuta, madhabahu ya kulalamika, madhabahu ya kulalamika, madhabahu ya kulalamika, madhabahu ya kisirani, ya laana, ya gereza, ya mauti, ya kifo, ndio, ndio, nachomeka, choma, choma, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya agano, ya maneno, ya maneno, ya waganga, ya jini, ya wachawi, kemea, kemea, hiyo maroho ya baharini, maroho ya baharini, maroho ya makaburi, maroho ya makaburi, wazimu za dunia, wazimu za nchi, wazimu za anga, kemea hiyo magonjwa ya kansa, ya presha, ya akili, ya tumbo, ya mikono, ya masikio, ya macho, ya miguu, kataa maroho yote ya shari, ya mwezi wa nne, maroho ya umaskini, ya mwezi wa nne, maroho ya mikosi, ya balaa, ya kisirani, ya mwezi wa nne, hiyo maroho, kemea, kemea, ya fire, ya moto, ya moto, maroho ya madeni, ya mwezi wa nne, madeni, ya mwezi wa nne, kisirani, ya mwezi wa nne, gereza, ya mwezi wa nne, laana, ya mwezi wa nne, matambiko, ya mwezi wa nne, kafara, ya mwezi wa nne, uchawi, ya mwezi wa nne, uganga, ya mwezi wa nne, kemea, hiyo maroho ya mapema, rusa, ya mapema, ndio, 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 piga, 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 kanyaga, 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 yote, yote, imewekwa kwa barabara, yote imewekwa kwa boma, kanyaga, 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 aina yote ya nzige, aina yote ya madhabahu, ya nyoka, ya nyoka, ya vitenge, ya vitenge, ya paka, ya panya, kemea, kanyaga, ndio, fire, chomeka, chomeka.
Katika jina la Yesu,
Omba, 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 omba. Ombea watoto, masomo yao, ndoa yao, elimu yao, kazi yao, biashara yao, maono yao, vision yao.
Baba, katika jina la Yesu tunakupa sifa zote na utukufu wote na kibali chako siku ya leo. Asante Mungu wetu mwaminifu, wewe ni mwema na kiroho Jehova. Asante kwa wakati mwingine njema kwa ibada ya leo. Kristo umeguza wote, umetakasa kwa neno lako Jehova, na limepita kwa kila mmoja asubuhi ya leo. Naomba hilo neno likabariki maisha ya kila mmoja ambaye ameingia katika ibada hii. Bwana, tunakuinua, tunakutukuza, tunakusifu Mfalme. Sifa
Na utukufu zikakurudia asubuhi ya leo. Bwana Yesu, bariki ibada ya leo Jehova. Tawala wote walioingia mahali hapa, takasa hata waamini wote Mfalme. Kasa mtumishi wako ambao Mungu umemtumia Jehova, ili abariki watu wako na neno lako asubuhi ya leo. Asante kwa mwezi huu ambao Mungu tunaenda kuona mwezi wa nne Jehova, ambao Yesu wa majeshi ni asante kwa mwanga na asante kwa nuru yako. Kila mmoja tunamweka mbele yako Baba, uwe pamoja nao, watawale, waongoze Jehova. Bwana Yesu, tunaomba kineema ili uponyaji wako Baba utawale mahali hapa, itakase ibada leo, itakase wote Jehova. Baba, tunasema ni asante Yesu, tunaomba baraka, tunaomba uzima, tunaomba afya kwa kila mmoja, neema na uponyaji utawale mahali hapa Bwana, tunasema ni asante, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba.
Basi tukae, asante. Weka mikono pamoja na waamini.
Naanguka chini mbele zako, naanguka chini nikuabudu. Naanguka chini mbele zako, naanguka chini nikuabudu. Naanguka chini mbele zako, naanguka chini.
Weka mikono pamoja na waamini. Chini ya damu ya Yesu.
Naanguka chini mbele zako, naanguka chini nikuabudu.
Anguka chini.
Naanguka chini mbele zako, naanguka chini nikuabudu.
Anguka chini. Mbele zako, anguka chini.
Naanguka chini mbele zako, naanguka chini nikuabudu.
Bwana fungua.
Naanguka chini mbele zako, naanguka chini nikuabudu.
Amini wako.
Baba, siwezi bila wewe, mbele zako naanguka chini nikuabudu.
Anguka chini. Mbele zako, anguka chini.
Mimi siwezi Baba, mbele zako naanguka chini nikuabudu. Naanguka chini mbele zako, naanguka chini nikuabudu.
Anguka chini. Mbele zako, anguka chini.
Maisha magumu bila wewe, naanguka chini nisaidie.
Watoto yako, ndoa yako, nyumba yako, kazi yako.
Maishani mwangu naja kwako, naanguka chini nisaidie.
Anguka chini. Mbele zako, anguka chini.
Naanguka chini mbele zako, naanguka chini nikuabudu.
Anguka chini. Mbele zako, anguka chini.
Nikishindwa Baba, naja kwako, naanguka chini uniokoe. Baba, nikishindwa Baba, naja kwako, naanguka chini uniokoe.
Chini, mbele zako naanguka chini, nikuabudu. Naanguka chini, mbele zako naanguka chini.
Maishani mwangu nawe. Hata nikichoka Yesu.
Nikichoka
Safari yangu.
Safari ya ile.
Na ndoa yangu
Na kazi yangu ya kweli.
Mwalimu wangu
Waine.
Mwalimu wangu
Na kazi yangu
Mwalimu wangu
Biashara yako ya
Mwalimu wangu
ndoa yako ipi? Kazi yako, maono yako, masomo yako.
Jumapili ya leo, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante, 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 asante kwa wako, kwa nguvu yako, kwa watoto, kwa kazi, kwa ndoa, kwa ndoa, kwa ndoa, kwa nchi yetu, kwa kaunti yetu. Asante, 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 katika
Jina la Yesu.
Baba, ukaambia Musa amke mapema, atangaze siku yake, atangaze wiki yake, atangaze mwezi mpya, mwezi ijayo, wiki ijayo, siku ya kesho.
Ndio Bwana. Bwana Yesu. Ndio Bwana Yesu. Baba. Yesu. Ndio Bwana Yesu.
Naweka mbele yako, naweka mbele yako, naweka siku, hiyo wiki, mwezi wa nne, mbele yako, mbele yako, mbele yako, kisirani yote na mikosi yote, balaa yote na maroho madeni, maroho madeni, maroho ya kafara, roho ya matambiko, roho ya kisirani, roho ya mauti, roho ya kifo, inaondoka, inaondoka, ondoa, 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 kila roho, kila roho iko mbele yetu, mwezi wa nne, hiyo maroho za ajali, za magonjwa, za kisirani, za mikosi, za balaa, za ila, za gereza, kemea, kemea, madhabahu, mwezi wa nne, laana, mwezi wa nne, mikosi, mwezi wa nne, kisirani, mwezi wa nne, malaika, mwezi wa nne, toa, ondoa, hiyo vizuizi, mwezi wa nne, mwezi wa nne, mwezi wa nne, kesho, kwa kesho, kila vizuizi, madhabahu, kila giza, kila laana, kila uchawi, ondoa, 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 madhabahu, madhabahu, ya kafara, madhabahu, matambiko, ya mwezi wa nne, ajali, ajali, gereza, kisirani, balaa, mikosi, hasira, maagano, maagano, maneno, kila ndimi waliongea mwezi wa nne, waliongea mwezi wa nne, kisirani, mwezi wa nne, ajali, mwezi wa nne, giza, mwezi wa nne, laana, mwezi wa nne, ondoa, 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 fire, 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 mateso, madhabahu, kisirani, mwezi wa nne, mwezi wa nne, mwezi wa nne, mwezi wa nne, kesho, wiki ya kesho, tembea, tembea, tembea.
Baba. Ndio Bwana Yesu. Ndio Bwana Yesu. Ndio Bwana Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Bwana Yesu. Ndio Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninakamata maisha ya mishale zote madhabahu yote ikang'olewa, inaharibiwa.
Musa aliomba, akatumiwa malaika, hata leo malaika ameshuka, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ameshuka, ameshuka, ndio hiyo, chomeka, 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 chomeka katika wanapoingia siku ya kesho, wiki ya kesho, ya mwezi wa nne, hiyo upako ilikuwa Kanani, hiyo mwa Baba baraka Kanani waipokee kwa ndoa zao, biashara yao, elimu yao, kazi yao, maono yao, mipango yao, waipokee katika
Jina la Yesu. Bwana Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Baba. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio. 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 Jina la Yesu. Jina la Yesu.
asante kwa bariki na nipozo kitu nikiamini.
Asante. Amen.
Weka mkono pamoja kitulia. Weka mkono pamoja kitulia. Weka pande hii. Pokea upako wa mwezi wa nne katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Pokea furaha ya Mwenyezi Mungu ya mwezi wa nne katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Amen.
Upokee furaha kwa kazi yako, kwa ndoa yako, kwa watoto yako, kwa elimu yako, kwa maono yako.
Amen. Amen.
Pokea furaha ya Mungu kwa mwezi wa nne.
Amen.
Basi kama na maji yako kicha, njoo uchukue.